E bwana, Waswahili wanasema wakisikia la mgambo limelia basi jua kuna jambo. Jina langu naitwa Almanus Mwasenga ambaye nakuletea tukio hili leo hii ambapo nimekutana na yule jamaa ambaye alikuwa na mipaka ama alikuwa anapaka pale uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam wakati wakiishakaza AFC Platinum ya goli 4-0. Kulionekana mapaka uwanjani, lakini pia mtu mwenyewe ambaye alikuwa na hayo mapaka alionekana. Hii nimekutana naye live kupata kujua mawili matatu kuhusiana na yeye, huwa anaingiaje uwanjani na njia zipi ambazo yeye huwa anazitumia kupita pale mlangoni wakati kukiwa na ulinzi mkali kweli kweli. E bwana, nipo na mganga mwenyewe na yule jamaa mwenyewe wa mapaka. Nataka kufahamu jina lake ni nani na nini ambacho kilimsibu yeye kuanza kuingia kujishughulisha na haya masuala ya na hasa kwa kumtumia paka, na hata kwenye mitandao yake ya kijamii anafahamika kwa jina la Mganga wa Mapaka Official. E bwana, habari ya saizi bosi wangu?
Safi kama kawa.
Safi kabisa, pole na majukumu yote.
Nashukuru.
Jina lako tungependa kufahamu.
Jina langu naitwa Juma Muhidini Juma almaarufu Mganga wa Paka Official katika ukurasa wangu wa Instagram.
Ndio, pengine tungependa kufahamu hasa tukianzia kwenye ule mchezo wa FC Platinum. Pengine tukiachana na hayo mambo yote na zile skendo skendo, tungependa kufahamu wewe huu unaingiaje uwanjani wakati kunakuwa na ulinzi mkali?
Kuingia uwanjani naingia njia ya kawaida ambao wanapita mashabiki wenzangu ama wanachama wenzangu wote wanaingia uwanjani getini pale pale napita pale pale.
Ndio, pengine labda huu unapita umeshika paka mkononi au kuna njia maalum ambazo wewe unazitumia ili wasikuone na paka?
Napita paka nimemshika kama hivi nilivyomshika, lakini hawawezi kumuona huyo paka. Hata wangeka kamera ngapi wasingeweza kumuona.
Yani kwamba utakavyokuwa yani umemshika hivyo hivyo hawezi kumuona ama yani inakuwaje kwaje? Kuna mambo unayoyafanya ili wasimuone, unafanyaje fanyaje hayo mambo?
Mimi nashangaa kwa nini aweze, kwa sababu ninamuomba Mwenyezi Mungu na Mungu akikuomba anakukubalia. Na ndio maana nikamuomba Mwenyezi Mungu nipite hapa mpaka wasiweze kumuona, kwa sababu wangemuona wangemtoa nje, maana nisingeingia. Nimeomba Mwenyezi Mungu kanikubalia na nimepita bila yule paka kumuona.
Tuliona mapaka wamesambaratika pale uwanjani ili hali wewe ulikuwa nao. Labda kwa wakipotea huo unawakuta unawapata kwa njia ipi? Labda wakikupotea pale uwanjani.
Paka ninao wengi sana na mtaa hapo unavyoona ni paka wapo wengi sana hapo wamepumzika, ila ukija mishale kama jioni jioni hivi utakuta wengi sana. Paka wote ni wa kwangu, na ndio maana ni hapa umemkuta hivi ni naye hapa, kwa hiyo haina shida kuhusu paka.
Tuangazie hasa kwenye mchezo ambao unaenda kuwakutanisha miamba ya soka barani Afrika, yani nazungumzia AS Vita Club pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba, ambao wewe ndio shabiki mkubwa wa klabu ya Simba. Pengine kuna namna ambayo unaifanya kuinusuru Simba zile tano ambazo walipigwa msimu ule wakati wanatinga hatua ya robo finali, wanaweza kunufaika na ushindi kutokana na mambo yako maajabu ajabu yako ambayo unayafanya?
Kwanza tujijue kwamba Simba mwaka huu sio Simba mwaka yule ambao AS Vita alimpiga 5 Simba. Sasa Simba imebadilika, Simba ni timu kubwa na tunazidi kuiombea dua. Naamini hizo tano hatuwezi kuwepo, hatuwezi kupigwa tano, na tunaweza tukapata ushindi ama tukatoka sare ugenini.
Je, tunaweza kukuona au na utasafiri na wewe kuelekea kule Lubumbashi au inakwaje kwaje? Hebu tupenyezee kisiri kidogo. Utakuwepo au maajabu utakuwa unafanya hapa hapa nyumbani?
Dua inaombwa sehemu yote, hata kwa chini ya bahari dua inaombwa. Kwa hiyo hata nikiwepo hapa nisipata bahati ya kwenda kule, nitaomba dua, Mungu atajalia, kwa kuwa Simba ni timu yangu ninaipenda na kila Mtanzania anaiombea dua Simba. Naamini hata Yanga wenyewe wanaiombea dua Simba iweze kuvuka hatua fulani iweze nao waweze kushiriki mwakani, maana kwa sababu kombe ile wataochukua kombe la Zanzibar liloachia.
Pengine labda kwamba utatuma mapaka kule Kongo au itakuwaje kwaje hizo dua zako hizo, labda tufafanue kidogo.
Mapaka hata kule Kongo ni yapo mengi, umeona, siwezi kusema kila game unaweza kutumia paka. Umeona, kila vita kuna silaha zake. Vita hii ngoja nitumie silaha hii au vita hii ngoja nitumie silaha hii. Kikubwa tunaomba dua na Watanzania wote na wanasimba wote tutaombea dua, na ndio maana nikasema hata Yanga wenyewe wanaiombea dua Simba na timu zingine zote wanaombea dua Simba ifanye vizuri, kwa sababu ikivuka hatua fulani timu nne zinaingia katika mashindano ya klabu bingwa.
Umesema hata kule Kongo kuna mapaka wengi, na maana utafanya maajabu yako huku huku, utatuma paka wa kule kule, utatumia paka wa kule kule AS Vita au?
Inategemea ndio nakwambia kila game ina ugumu. Siwezi kufanya maajabu. Mimi kwanza unasema labda naweza kufanya maajabu. Mimi sio mganga bali naomba dua. Ni dua kila mtu anazifahamu kuomba. Unaomba Kiswahili, unaweza kuomba Kiarabu, kila mtu na imani yake anaweza kuomba dua.
Tumeona mara nyingi umependelea sana kuwa na mipaka meusi, lakini kwa sasa hivi nimekukuta una paka ana madoa madoa mweupe mweusi. Pengine nini tafsiri ya hawa mapaka hao weusi hao wenye rangi nyeusi?
Kwa kifupi yani paka wote ni wa kwangu, siwezi kuwabagua. Sasa paka ni mweusi ni mweusi. Na maana yule nitakayemkuta wa njano nitamlea vizuri japokuwa rangi ile sio pendekezo langu.
Tuambie labda matumaini yako ni yapi kutokana na maajabu yako unayoyafanya ili Simba iweze kufanya vizuri huko?
Matumaini yangu mimi nahitaji Simba ifike mbali, itangaze nchi na ionekane ni klabu bora Afrika kama hivi inavyoonekana Simba. Umeona? Anazidi kuiombea dua tu Simba na mimi itafanya vizuri. Nashukuru Mungu tumefanya uchaguzi mzuri, tumepata kiongozi ambayo tunaweza Simba ikafika mbali kwa kweli kwa msimu huu.
Ndio, pengine unawaambia nini? Lakini kabla sijakupa nafasi ya mwisho, ikumbuke kuwa mchezo hapa juzi juzi kuliotokana na mmoja naye alijitokeza kwamba ni mganga. Pengine labda nyinyi kama mna kamati yoyote kwamba ama mpo kikundi kuhusiana na maajabu ambayo mnayafanya?
Kwanza nikatishe kauli kwamba mimi sio mganga. Sidhani kama yeye labda mfuatie kama yeye labda anaweza kama mganga labda kweli, lakini mimi sio mganga. Mimi ni mshabiki, ni mchezaji wa 12 na madhumuni ya kuingia pale uwanjani na paka kwenda kuwatoa kimchezo, sio kwamba kwenda kuwaloga. Kwenda kuwatoa kimchezo kama wao wanatofanyaga tunavyoendaga nje, wanatuwekea moto uwanjani, matocho yatumulika usoni, mambo kibao mengine hatuyafahamu wanafanywa wachezaji wetu wa Simba. Na mimi ndio nimetumia tekniki ile kuwatoa kwenye mchezo. Mimi sio mganga, labda ukamuulize mwenyewe huyo ambao ulimuona juzi, anaweza kama akawe ni mganga.
Umesema sio mganga, wakati ukiangalia jinsi ambavyo kwa muonekano na jinsi mazingira ambayo tumekukuta, haya ni mazingira fulani hivi ambayo yanaashiria kwamba yanasadifu yaliyomo ukimtazama mtu. Lakini pengine nikupe nafasi ya mwisho, wewe kama mshabiki wa Simba na mwanachama wa klabu ya Simba, pengine una neno gani la mwisho kwa upande wa wachezaji, lakini pia kwa benchi la ufundi, hata kwa mashabiki wenzako na wanachama wa klabu ya Simba?
Nianze kwa mashabiki na wanachama kwamba tujifunze kwamba kutokana na mchezo wa juzi uliotoka na Azam tuliocheza kwamba kuhusu ile penalti aliyokosa Chama. Penalti aliyokosa Chama hakuna maneno yoyote yaliyotokea kwenye vyombo vya habari ama nini kwamba kumlaumu Chama. Ni kwa nini? Basi ili tusiwakwaze wachezaji, mtu yoyote atakayekosa penalti awe Boka awe Kagera awe nani, tuwe na moyo mvumilivu kama hivi alivyokosa Chama, tukanyamaza kimya, kwa sababu unapomlaumu mchezaji unamtoa kwenye mchezo. Hata ikitokea penalti siku nyingine anakimbia ile penalti. Umeona? Kwa hiyo tuwe na moyo mvumilivu kama hivi alivyokosa Chama, tunyamaze hivi hivi, tusiwaseme sema wachezaji tukatoa kwenye mchezo.
Na mpenzi mtazamaji wa Simamia TV popote pale unapoendelea kutufuatilia, tulikuwa tunapiga story na mganga wa mapaka ambaye anafahamika kwa jina la Mganga wa Mapaka Official kwenye mtandao wako wa Instagram. Lakini jina langu naitwa Almanus Mwasenga, unaweza kunifollow pale Instagram ili uweze kupata mastori mbalimbali. Na huyu ndio bwana ndio anayefanya maajabu, ndio aliyeonekana na mapaka, na hapa kama mnavyoona yupo na paka amemshikilia vyema kabisa akiwa anafanya mambo yake pengine. Lakini lengo letu lilikuwa ni kufahamu ni namna gani ambavyo anafanya kuelekea kwenye mchezo wa AS Vita, au lengo lake ni kufanya kwenye michezo ya kimataifa tu au sio ligi kuu.
Najua atanitafuta kuliwa ni pole pake kila hawezi. Hawezi kabisa kunitafuta. Hiyo tarehe 8 wajiandae utopolo, huyu atawaliza. Awe rangi hii awe rangi hii. Na yule yule mwingine bado yupo kule Taifa anasubiri tarehe 8 afanye kazi. Hawezi kumpiga wewe. Huyu paka wa kimataifa. Umeona yule utopolo naye tarehe 8 ujiandae, utakufa tu. Imeisha hiyo.